Mnamo tarehe 26 mwezi wa 7 2025 huko katika eneo la Chalangwa wilaya ya Chunya mkoa wa Mbeya imetokea ajali majira ya saa 11:30 asubuhi ambayo imepelekea vifo vya wanafunzi watano, kati yao mwanamke ni mmoja na wanaume ni wanne, lakini pia kupelekea majeruhi 9, kati yao wanne wanawake na watano wanaume. Ajali hii imesababishwa na uzembe wa dereva aliyekuwa anaendesha basi lenye namba T 194 DCE Yutong ambalo lilikuwa linatokea Chalangwa kuelekea Mbeya mjini. Wanafunzi hao walikuwa wanafanya jogging katika barabara kuu. Kwa hiyo basi pamoja na wanafunzi wote walikuwa kwenye uelekeo mmoja, lakini cha kushangaza dereva yule alikwenda kuwagonga wanafunzi ambao walikuwa mbele yake na kusababisha vifo hivyo nilivyovitaja. Wito ambao tunaotoa sisi jeshi la polisi, madereva wanatakiwa kufata sheria za usalama barabarani, lakini pia watu wote wanaofanya jogging barabarani ikiwemo na wao wanafunzi pamoja na watu wengine ambao sio wanafunzi, nao pia wanatakiwa wafuate sheria za usalama barabarani. Wanatakiwa wawe na mtu mmoja mbele akiwa na bendera na mwingine nyuma akiwa na bendera, lakini pia wawe wamevaa vile viakisi mwanga ambavyo vitakuwa vinamsaidia dereva akiwa mbali awe anaweza kuwaona ili kuepusha ajali ambazo zinaweza kutokea kama ambayo imetokea leo katika wilaya yetu ya Chunya. Baada ya ajali hiyo kutokea, dereva alikimbia. Bahati nzuri dereva anafahamika kwa majina na jitihada za kumtafuta zinaendelea, na tutajitahidi kumtafuta mpaka tumpate ili sheria iweze kuchukua mkondo wake.
Mnamo saa 12 ya asubuhi tumepokea miili ya wanafunzi mitano, ambapo wa kike ni mmoja na wanaume wanne, na pia tukawa na majeruhi watano. Katika hao watano, wa kike ni wawili na wa kiume ni watatu, na hali zao zinaendelea vizuri.
Kuanzia tarehe ya leo katika wilaya ya Chunya ni marufuku wanafunzi kukimbizwa mchaka mchaka barabarani. Ile mchaka mchaka wanaokimbiza asubuhi, nasema ni marufuku kuanzia leo wanafunzi kukimbizwa barabarani mchaka mchaka, iwe ni asubuhi iwe ni jioni. Na hii ni marufuku kwa wilaya nzima kuanzia tarehe ya leo. Kama itatokea wanafunzi wanakimbizwa mchaka mchaka barabarani, mimi nitaanza kushughulika na mwalimu husika wa shule ya msingi iliyokiuka maagizo haya. Lakini pia nitashughulika hata na mkurugenzi mwenyewe, kwa sababu haya yanatakiwa yakasimamiwe kikamilifu. Hatuwezi kuruhusu matokeo haya wanafunzi kwenda kukimbia huku watu wanapata ajali namna hii. Serikali unaposajili shule, moja ya masharti ni kwamba lazima kuwe na viwanja vya michezo.
Tuendelee na tuongeze umakini kuhakikisha kwamba kila mmoja aheshimu matumizi ya barabara, kila mmoja aheshimu chombo chake na kuhakikisha kwamba matumizi ya barabara yanazingatiwa ipasavyo. Madereva wamekuwa si waangalifu barabarani na wamekuwa hawajali watumiaji wengine wa barabara hizi. Hivyo nitoe wito kwa madereva waongeze umakini na wathamini maisha ya binadamu.
Kila siku wanaamka saa 11 wanaingia kusoma. Kwa hiyo Jumamosi tunaona wafanye mchaka mchaka kidogo. Wanaanzaga kwenye saa 11:30 wanaanza mchaka mchaka. Kwa hiyo kama kawaida leo wakiwa na walimu wao wawili wasimamizi waliondoka kwenda kwenye mchaka mchaka. Walifika ili eneo la makaburini hapo chini kuelekea Itumba. Mwalimu akawa anageuza kwa maelezo, akawa anageuza wanarudi. Walipokuwa wanarudi wanawapanga kwa upande ule ambao wanakimbia. Kwa maelezo ya mwalimu anasema kulikuwa na lori linakuja kutokea Mbeya na hiyo basi ya Safina itokea Chunya ikawa inapandisha. Kwa walimu wakawasimamisha kwamba subirieni haya magari yapite. Lakini nini kimetokea pale? Ndio hiyo gari ya basi ikaenda kugonga hao watoto. Kwa sasa, kwa taarifa tulionayo sasa hivi, yule ambaye alipata alikuwa majeruhi alikuwa wilayani, naye Kwa bahati mbaya amefariki. Kwa hiyo waliofariki ni 6 na majeruhi hao 8.
Leo tukiwa tunakimbia riadha ndo tukakimbia kutoka Chalangwa Secondary School mpaka Itumba. Tulipofika pale Itumba tukawa tunataka kugeuza ili kurudi shuleni, ndo gari likatuvamia kwa nyuma.